Hapa nadhani mambo yote yako sawa kabisa.
Nashukuru sana.
Sasa nitatoa kopi tatu. Original utabaki nayo wewe, kopi moja nitabaki nayo mimi na kopi nyingine itakwenda mahakamani kwa ajili ya ulinzi zaidi. Kingine naona tayari watoto wako wameshakuwa wakubwa, ndio, na vijana wengi sasa hivi wanakosa elimu hii kwa sababu ndio maana wanakuwa wanapotoka. Hivyo basi tafuta muda siku walete ili nao pia waje kupafahamu nyumbani.
Ni kweli. Nashukuru sana. Najua nasema kwa jambo hili mimi niseme watoto wale lazima wafike hapa.
Sawa sawa kabisa.
Lazima wakufahamu na wajue shughuli zako unazozifanya. Na nashukuru hivi sasa umeshafikia form 2.
Sawa sawa.
Asante sana. Wanangu, naona leo mmeamka mapema sana kuamka.
Ndio baba.
Na mama yenu naye kamewahi mapema sana kunipikia chai.
Kama kawaida yangu mume wangu.
Sasa, Hemli.
Nilimwambia.
Mama yako sio kumwambia. Huyu ni majukumu yake.
Kabisa.
Huyu anajielewa. Vizuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo basi, nyinyi wahini kunywa chai ili mwai shuleni. Hususan wewe kidume wewe. Wanakupenda sana. Napenda baadaye uwe kama mimi.
Baba amesikuacha hata kidogo.
Vizuri sana.
Mama, baba anachofanya sio kitu kizuri. Anaonekana kabisa hanipendi mimi. Hanipi sifa kama kuwa mtoto wake.
Mwanangu, jikaze mshinde huyu cha kudeka. Kunyweni basi chai mzuni shule.
Dada, na maana hautaniwi. Yaani kitu kidogo tu akasirika. Kunywa chai dada, tuondoke. Utakapozibanda kuacha mwenyewe hapa.
Mwana, wewe ni mamangu mzazi.
Bye baba.
Na ndio maana nimekupa jina la mama. Nakupenda sana. Wala usiwe na hofu.
Sawa.
Asante sana.
Haya.
Mna discuss au mbona kama siwaelewi? Lakini mjue faida ya kusoma, sawa? Utakiwa unamaliza mapema, uendelee na elimu yako ya juu mapema. Lakini mwana, umeona shida ya kulalia kutokuzingatia kusoma?
Be? Ndio.
Mdogo wako kakuta hapa hapa. Msiwe wengi mna wadogo zenu msivyo tulivyo. Kwa ogopa sana na wewe pia ukawa na hiyo kusoma kujirudia hapa hapa kila miaka miwili, sio hivyo? Kwa zingatieni kusoma, sawa wanafunzi?
Sawa mwalimu.
Okay, sawa.
Leo kamwambie mama.
Naenda kumwambia.
Nyamaza mwambie nini? Leo kamwambie sasa.
Naenda kumwambia ndio.
Ndio.
Eh, vipi?
Mama.
Kuna nini wanangu?
Mama.
Shikamoo.
Marahaba, vipi? Safi.
Mama, huyu ni mjinga. Yaani shuleni kavurunda, nakwambia leo kauliza swali la kijinga tu ameshindwa kujibu. Umelizomea baba.
Mama muongo huyu.
Ndio, tumemsomea.
Hilo jambo la kawaida, msizozane kiasi hicho. Eh?
Ni kawaida hiyo. Kwanza leo mmesoma nini wanangu?
Mama, leo tumesoma kuhusu masuala ya mirathi pamoja na kuishi na mjane na changamoto zake.
Tena ni vibaya kumnyanyasa yatima, kwani ukifanya hivyo unamnyima haki zake za kimsingi. Hicho ndio tulichojifunza shuleni.
Safi sana. Karibuni twende ndani kule chakula wanangu.
Haya.
Karibu sana mama.
Asante.
Sijui nikusaidia nini.
Nimekuja nina shida.
Basi ngoja tuangalie. Unataka kuua?
Ndio.
Lakini mbona ni damu yako?
Ni kweli ni damu yangu, lakini nimedhamiria kuua.
Kwa umedhamiria kabisa kuua.
Ndio maana niko hapa.
Sawa. Tunaweza tukafanya kazi yako.
Nitashukuru.
Lakini kazi hii ina masharti. Ukisikia msiba wake usifike.
Sawa.
Kaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nenda nyumbani. Itakuwa hakuna matatizo yoyote.
Sawa sawa.
Hata yule shemeji yako haongei chochote.
Niko tayari.
Mwite Juhudi mara tatu hapa.
Juhudi, Juhudi, Juhudi.
Juhudi. Juhudi. Wapo wagosi. Wagosi. Bose. Mawe aba. Ndamigoria mwana wenyu akona chagu. Iki chagu uyo mka wadareda. Adakundi mzee Juhudi agende. Adakundi afwe. Ani iruba isafumye iyo Juhudi wakata kala. Oh, Juhudi. Wagosi. Haya. Mbenyu hoyo. Haya. Damkumba Juhudi aha. Juhudi. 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 Maisha yako yote yatakuwa yako hapa. Tumekutia hapa Juhudi. Maisha yako yote yatakuwa yako hapa. Mama.
Abe.
Mimi kazi yangu nimemaliza. Utapata majibu tu.
Sawa.
Utapata majibu.
Sawa, nashukuru, ila
Ndio.
naomba hiki kidogo changu kwa leo kipokee kama tulivyoelewana.
Mimi mama sina tabu. Ila nyinyi ndio mnaniharibu.
Hapana.
Weka tu hapo mkoba mama, weka tu kwa mkoba. Asante mama.
Haya, nashukuru.
Basi naomba ukiondoka naomba usiangalie nyuma.
Sawa.
Haya. Karibu sana.
Asante.
Babu! Bibi, bibi.
Kuna nini?
Bibi. Wakati natoka shamba bibi, nimekutana na babu chini pale amelala. Nimejitahidi kuamsha lakini haamki.
Wewe mume wangu mimi?
Wewe bibi.
Jamani, kafanyaje mume wangu jamani?
Mimi hata sielewi. Sijui.
Nipeleke basi kamuone. Nipeleke kamuone.
Unalalamika kumbe
Shangazi, shangazi. Shauri shangazi.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Za siku.
Ah, nzuri shangazi.
Wazima wote.
Wote wazima.
Sawa.
Ah, karibuni nenda kusaidia dada. Ah, karibuni jamani.
Asante. Mwana yupo?
Eh, ipo ndani ya mama. Shangazi wewe.
Wifi huyo.
Oh.
Jamani, karibuni. Karibu wifi yangu.
Asante wifi. Asante za hapa.
Karibu mama. Nzuri tu.
Za siku.
Nzuri za mtokako.
Njema.
Karibuni ndani. Karibuni ndani.
Jamani, nadhani msiba tumeumaliza salama. Ninachokihitaji tupate mshikamano, tuangalie mengine yanayotokea mbele. Au mzee mzima unasemaje?
Hayo ni sawa kabisa. Iliyobaki hivi sasa tuangalie mambo ambayo yajayo. Haya mengine tumeshamaliza. Sasa kwa hiyo watu wawe pamoja na mengine.
Haya, asanteni.
Shukrani sana.
Mimi naondoka.
Haya, asante sana.
Haya, karibu mzee mwenzangu.
Haya mkubwa.
Jamani, mwenzenu mna kijora. Kijora chenyewe hakina hata mtandio.
Hebu tupe.
Hivi mnamuonaje yule shangazi yule Salma? Muonekano wake kama kaja kurisi hivi.
Salma, kwani unamsema Salma yupi?
Si yule shangazi dada yake na nani mzee Judi?
Ah, yule. Hapo sasa nimekuelewa. Yaani yule unavyomuona, hivyo unavyomfikiria na mimi ndio unamfikiria hivyo hivyo ndugu yangu yule. Yaani yule kaletwa na hayo hayo, hamna kingine ambacho kimemleta. Kwanza ana roho mbaya yule. Yaani eti kama ungesogea siku ukamuona mambo yake ambayo anafanya. Hey, wala hata usinge tamani hata kumwangalia tena kwa mara ya pili.
Jamani, mimi hapa nimefika kusukwa. Mambo mengine mimi siyataki. Hayo mambo yenu hayanihusu.
Huyu naye hajielewi.
Haswa.
Mimi sijielewi. Sijielewi.
Hujielewi.
Sawa. Mimi naondoka. Tena hata kusukwa sitaki tena.
Shoga yangu. Kimenuka, unajua kimenuka. Usimuone hapa akasema sijui sitaki kusuka sijui fanya, anaenda yapeleka. Yaani hapo utaona tu watu wanaingia hapa. Aenda mchukua mwenyewe mhusika anakuja sasa hivi. Shoga yangu hata kusuka pia niache. Nitakuja kusuka hata kama ni kesho.
Makubwa. Hata kama atapeleka itakuwaje kuja kusutwa.
Wifi, natoka naenda kazini.
Abe. Sawa wifi yangu.
Naomba uandae watoto kwenda shuleni.
Kwa hilo wala usijali kabisa wifi. Tena wala usiwe na mashaka kabisa, maana naelewa urithi wa watoto siku zote ni elimu na si kitu kingine.
Mimi mwenyewe najua kwamba nimeolewa kwenye ukoo sahihi.
Wifi bwana, uache mambo yako.
Sasa.
Jamani, hebu nyamazeni kwanza, sikilizeni kwanza nimwambie. Hapa kijijini kuna watu wana maisha ya raha sana. Hivi mshawahi kumuona mwana anakuja mtoni hata siku moja?
Huyu naye wapi kwa wapi sasa? Pesa iende mtoni, mwana aende mtoni. Shoga yangu. Ha, aliopewa kapewa shoga yangu eh.
Maana pesa ni tamu ukiwa nayo, lakini ukiikosa uchungu wake unazidi shubiri.
Shoga, mmeshaanza misemo yenu ya ajabu ajabu. Hebu nipisheni mimi ndio sana.
Wenzio wanaongea yeye ana
Hayupo.
Kumbuka shakufunga mabao mawili lakini ujue.
Ah, wewe acha zako vipi wewe?
Jamani. Unajua kuna vitu vinashangaza sana.
Utacheza au vipi au utaongea? Cheza basi.
Hivi kifo cha mzee Juhudi nyinyi mnakichukuliaje?
Yaani hata mimi pia mwenyewe nashindwa kuelewa. Ni kama cha kutengeneza tengeneza hivi. Ila Hatuna budi kumwachia Mungu kwa sababu yeye ndo amempenda zaidi.
Kiukweli hata mimi niliumia sana, kwa sababu yule mzee ilikuwa ni msaada mkubwa sana kwa vijana hapa kijijini. Ila kiukweli kwa sisi vijana tumepata pigo moja kubwa sana. Na ile pengo itaweza kuzibika.
Mimi naona nyie hamna mada ya kuongea nyie. Mimi naona mmeingia kwenye ushirikina nyie. Wewe cheza basi.
He? Hivi nyie ni muda kuangalia TV huu? Nauliza nyie ni muda kuangalia TV huu? Nani afanya kazi humu ndani? Mimi niwafanyie nyie kazi, si ndio? Eh. Kwa taarifa yenu, kuanzia leo sitaki kuona mtu ananyanyua miguu yake hapa anaenda shule wakati kazi humu ndani hazijakamilika. Hakikisheni mmemaliza kazi zote ndio mnaenda shule. Hainijalishi hata kama ni saa 7 mchana. Nadhani tumeelewana.
Lakini mama.
Lakini nini na wewe?
Oa Panga hela wewe.
Panga hela.
Panga hela hizo.
Mbona mnatolea vichenchi chenchi vipeni? Mna hela nyinyi kweli?
Changamka babu.
Cheza mwanangu. Changamka dogo. Mbona unaweka mwanangu?
Oa changamka babu, mbona wewe?
Oya, mimi nimeanza kamari kabla hujazaliwa wewe. Wewe dogo tu kwangu.
Mwanangu dogo anakunya huyu.
Ya kutega unaijua?
Oya, kama vipi mimi najikataa mwanangu.
Umeuza spare pikipiki? Wewe unajikataa na umeishiwa ni?
Haina noma.
Oa wewe ondoka tu mwanangu.
Oya, oni wangu wewe.
Yeah.
Ah, oya. Baba mimi sielewi unajua. Yaani moja haikai wala mbili haikai mshikaji wangu. Yaani mambo vagaranti mwanangu kuhusu mambo ya tumbo mwanangu linanyongwa nyongwa msosi nini.
Okay, sawa.
Kugonga yani mambo ya msosi yani mambo yana Tumbo linanyonga nyonga mwanangu.
Tumekuelewa. Sikiliza mbaba. Mimi naona ni bora tumotee mtu ili tupate mitaji. Hamna njia nyingine.
Sawa, mademu kibao na misosi mbele hapo, tunaweza tukachukua kitu tukajitoka maskani hapa baba.
Kama vipi mwanangu konki mwanangu? Yaani barida. Kama vipi tusepeni basi.
Haina noma, subiri.
Tusipoteze muda twendeni.
Tulia babu.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi nitamkosea, maana labda ninaofa na mwenzangu niwe na mtondo.
Wewe dada, msosi upo? Msosi upo?
Ndio, upo ndani.
Wewe unazingua wewe, eh? Wewe unazingua.
Njoo, njoo, njoo haraka njoo wewe. Changamka, mkuu wa wilaya ameingia, wape bodyguard chakula ili wakikague haraka. Au uelewi?
Wakina kaka sijauza bado, subiri nikiuza nitawekea.
Wewe farani, unaamua kubakwa? Unaamua kubakwa? Wewe utaweka utaanza kusomea taarifa habari?
Naeka.
Mavipi tuingie ndani tuchukue jungu?
Naleta kaka. Naleta.
Changamka wewe. Leta mzigo huo.